Naam, habari za hivi punde mpenzi mtazamaji kutoka Mashariki ya Kati, tunaambiwa kwamba shambulio la ndege ambazo hazina rubani zimeua takribani wanajeshi wanne wa Israeli na kuwajeruhi zaidi ya 60. Wanajeshi wanne wameuawa na wengine zaidi ya 60 wamejeruhiwa katika shambulio la ndege isiyo na rubani ambayo ililenga kambi ya kijeshi kaskazini mwa Israeli. Jeshi la ulinzi la Israeli IDF limesema. IDF pia imeongeza kuwa wanajeshi 7 wamejeruhiwa vibaya katika shambulio hilo katika kambi karibu na Bianama katika mji uliopo umbali wa maili 20 kilomita 33 kusini mwa Haifa. Hezbollah imedai kwamba kuhusika na shambulio hilo ambalo imesema yenyewe imelenga kambi ya mafunzo ya jeshi la Israeli IDF Brigade Golani katika eneo hilo katika makao yake makuu katika mji wa Tel Aviv pamoja na Haifa. Ofisi ya vyombo vya habari katika kundi hilo lenye silaha limesema kuwa shambulio hilo lilikuwa ni kujibu mashambulizi ya Israeli kusini mwa Lebanoni pamoja na Beiruti siku ya Alhamisi. Kundi hilo limelenga kambi ya kaskazini mwa Israeli kwa kutumia kundi la ndege zisizo na rubani. Na kwa mujibu wa Hezbollah wenyewe wanasema takribani wanajeshi 100 wameuawa, lakini Israeli yenyewe inasema kwamba ni wanajeshi tu 60 ambao wamejeruhiwa na wanajeshi 4 ndio waliouawa. Kwa hiyo taarifa zinakinzana. Hezbollah wenyewe wanasema wameua wanajeshi zaidi ya 100, lakini Israeli wao wanasema ni wanajeshi 4 tu waliouawa, lakini zaidi ya 60 wamejeruhiwa. Na wakati huo huo pia, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba unakwambia Burns wameripoti kuhusu uharibifu ambao umefanywa na shambulio la Irani nchini Israeli. Kituo cha habari cha Bloomberg kimekadiria uharibifu ambao umesababishwa na nyumba pamoja na mali binafsi nchini Israeli wakati wa shambulio la hivi karibuni la kombora la Irani kuwa anakuambia ni karibia sheheni yani milioni 150 mpaka 200 sawa na dola milioni 40 hadi kufikia 53. Akizungumzia takwimu za shirika la ushuru la Israeli, wanasema shirika hilo limetangaza kuwa katika wiki mbili zilizopita wamiliki wa nyumba pamoja na makazi takriban 2500 na maeneo ya kibiashara wamechukua hatua za kuchukua bima. Wanasema nusu ya ripoti hizi zinahusiana na vitongoji vya kaskazini mwa Tel Aviv. Kwa mujibu wa shirika hilo, wanasema karibia nyumba 1000 ziliharibiwa katika mji wa Hodres katikati mwa Israeli. Shule moja pia imeharibiwa kusini mwa mji wa Tel Aviv. Kwa mujibu wa shirika hilo, wanasema haijulikani ni kiasi gani cha uharibifu ambao kimeripotiwa kuhusiana na makombora ya Irani na kiasi gani cha makombora hayo yalisababishwa na kuanguka kwa makombora ya ulinzi. Uharibifu ambao unasababishwa na makombora katika ngome ya kijeshi za anga za Movetin pamoja na Televone hazizingatiwi katika ripoti ya hivi. Wanasema pia shambulio la kombora la Irani la tarehe 1 Oktoba dhidi ya Israeli lilifanyika kama ni ulipizaji wa kisasi kwa mauaji ya Hassani pamoja na kiongozi wa Hezbollah Ismaili, kiongozi wa Hamas katika mji wa Tel Aviv. Wanasema hili ni shambulio la pili la moja kwa moja la Irani dhidi ya Israeli ambapo mfanyakazi mmoja tu wa Kipalestina aliuawa. Katika kujibu mashambulizi hayo, Marekani imetangaza kuwa itaipatia Israeli mfumo wa kupambana na makombora ili kuisaidia Israeli kujilinda zaidi. Mpenzi mtazamaji, tukiwa tuko katika upande huo huo wa Mashariki ya Kati, tunaambiwa kwamba shambulizi la makombora ya Israeli dhidi ya shule pale Gaza limeua takribani watu 15. Shambulizi la Israeli dhidi ya shule ambayo inatumika kwa hifadhi wa Palestina ambao wamekimbia makazi yao limeua takribani watu 15 katikati mwa Gaza, maafisa wamesema. Wanasema shirika hilo la kiraia la Gaza ambalo linaendeshwa na Hamas limesema eneo la kambi ya Nasles limepigwa na mizinga siku ya jana Jumapili na kuua familia nzima, huku makumi ya watu wengine wakijeruhiwa. Jeshi la ulinzi la IDF limesema kwamba linachunguza ripoti hizo. Hapo awali watoto watano waliripotiwa kuuawa kwa shambulio la ndege zisizo na rubani walipokuwa wakicheza katika kona ya barabara kaskazini mwa Gaza. Mpenzi mtazamaji, tutoke sasa Mashariki ya Kati twende tukaangalia ambacho kinaendelea kule katika upande wa Asia, na moja kwa moja tunaambiwa kwamba China imezingira Taiwani kwa mazoezi ya jeshi kama ni adhabu kwa hotuba ya rais wa nchi hiyo. China inafanya mazoezi ya kijeshi Kuizunguka Taiwan katika kile ambacho nakiita ni onyo kali dhidi ya wale ambao wanataka au ambao wametaka uhuru wa kisiwa hicho ambacho kinajitawala. Hayo ambayo tunayajua kufikia kuhusu mzozo huo ambao unaendelea mpaka sasa, ambapo tunaambiwa kwamba China imezindua mazoezi mapya ya kivita katika pwani ya Taiwan na hivyo kuzidisha mivutano kati ya serikali hizo mbili. Meli pamoja na ndege za kivita ambazo zinashiriki katika mazoezi hayo ambayo Beijing imeyapa jina la Joint Worlds 2024B. Wanasema kwamba Taiwan pia inasema imegundua ndege takriban 25, meli 7 pamoja na kikosi cha wanamaji cha meli nyingine 4. Mazoezi hayo ambayo yanafanyika katika maeneo 9 karibu na kisiwa hicho na kuingiza shambulio dhidi ya Taiwan, jeshi la China limesema. Walinzi wa pwani pamoja na China pia wametuma meli kadhaa kufanya ukaguzi kuzunguka kisiwa hicho. Wanasema hii inakuja ni siku chache tu baada ya rais wa Taiwan kutoa hotuba kali akisema kwamba serikali yake haitakubali udhibiti wa China. China imefanya mazoezi makubwa ya vita kuizingira Taiwan hapo awali na kudai kwamba udhibiti wa kisiwa hicho cha kidemokrasia. Wanasema kwamba ni ipi sababu ya mvutano kati ya China pamoja na Taiwan? Madai ya China kuhusu Taiwan ambayo inajitawala ndio kiini cha katika swala hilo. Beijing inakiona kisiwa hicho kama ni jimbo ambalo linajitenga ambalo hatimaye litakuwa ni sehemu ya Uchina. Haijaondoa uwezekano wa matumizi ya nguvu kufanikisha hilo, lakini wengi anakuambia watu wa Taiwan ambao wanajiona kama ni sehemu ya taifa tofauti, ingawa wengi wanapendelea kudumisha hali ilivyo sasa ambapo Taiwan haitangazi uhuru kutoka kwa Uchina wala kuungana nayo. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa pia katika upande wetu huu wa Afrika Mashariki tunaambiwa kwamba Wakenya wameonya dhidi ya kwenda Myanmar huku visa vya utekaji nyara pamoja na utumwa vikiongezeka. Serikali ya Kenya kwa mara nyingine tena imeonya raia wake kutosafiri kwenda katika nchi ya Myanmar. Myanmar imekuwa ikikabiliwa na mzozo wa muda mrefu na hivyo kusababisha kuwepo kwa mazingira mazuri ya utumwa pamoja na uhalifu. Balozi wa Kenya nchini Thailand amewataka Wakenya kutotuma maombi katika nchi hiyo iliyopo kusini mwa bara la Asia baada ya kubaini kwa taarifa ghushi za kazi katika mitandao. Ubalozi wa Kenya kwa mara ya nyingine tena, yani mara 10 na mara moja, imeonya Wakenya dhidi ya kusafiri kwenda katika nchi hiyo. Onyo hilo linakuja huku vijana wengi wa Kenya wakiomba usaidizi wa makundi ya walaghai, huku wengine wakiendelea kuwa ni watumwa wa makundi ya uhalifu nchini China. Balozi wa nchi hiyo amesema katika taarifa yake tarehe 12 Oktoba. Pia balozi huyo amesema kuwa Wakenya 10 kwa sasa wamekwama katika nchi hiyo, huku anakuambia watekaji nyara wakiomba mamilioni ya pesa kama kikombozi ili watu hao waachiliwe. Na ameelezea wasiwasi wake kutokana na baadhi ya Wakenya kuendelea kutuma maombi ya kazi katika nchi hiyo licha ya tahadhari za awali.